Mpe Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Bwana. Na maswali nilikuwa naona kwenye Sunday school yalikuwa mengi, lakini kuna swali moja alikujibiwa. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alieleza kwenye kile kitengo cha hofu, vizuizi, hofu. Kuna hofu. Mimi nilikuwa naona kuna hofu aina nyingi. Nilikuwa naangalia Biblia naona kuna hofu aina tatu. Kuna hofu ambayo iko kwenye Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, ambayo ndio amezungumzia sana mwalimu. Lakini kuna hofu, yaani kutokana na ushirikiano wa mtu na Mungu, kuna kile kitu cha ndani cha kumhofu Mungu, si kwa kulazimishwa, ule utii wa ndani. Lakini kuna hofu ya Mungu iko kwenye kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 5. Wakati Yakobo wamejikusanya kwenda kutoa dhabihu Betheli, hofu ya Mungu ikawafunika watu wote, wakapigwa na hofu ya Mungu kuwagusa watu hawa kwa wanaelekea kwenda kutoa dhabihu. Kuna hofu ya Mungu ambayo inakufunika watu wanakuogopa. Lakini kuna hofu ya Mungu inakaa ndani yako ya kumhofu Mungu, si kwa kumwogopa, kwenye hali ya kutii na unyenyekevu wa ndani. Lakini kuna hofu ya shetani ambayo inakutenga mbali na Mungu. Sasa hilo tabidi tumuulize mwalimu, hilo ni somo tunataka tupate, tufundishwe tofauti ya hofu ya hizi hofu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia nimeona wakati mwalimu alituachia muda mfupi, tuna maswali. Una maswali yako, andika. Ili Jumapili kabla hujasahau, Jumapili tuweze kuuliza yale maswali. Mungu akubariki.
Amen. Bwana asifiwe. Nakusalimia kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa wema ambaye na Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru. Asante kwa siku njema, majira mapya ambayo umetupa asubuhi hii. Kusimama mbele zako Kristo, umetupa uzima na ulinzi. Tunalo kila neno la kusema mbele yako la shukrani. Baba, uhudumia ibada hii mwenyewe. Asante kwa watoto wako walioketi, tuna haja ukatujaze zilizo haja za mioyo yetu. Nakataa na kukemea kila nguvu za adui aibaye, kila roho za usingizi kwa jina la Yesu. Pepo wa usingizi aibaye taarifa za kimungu leo kwa jina la Yesu asipate nafasi, bali Roho wa Bwana na malaika wa Bwana ukatamalaki katikati ya hema hii, kwa jina la Baba na Mwana wa Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nakusalimia tena kwa jina la Yesu. Twende tukajifunze kidogo tu. Kidogo tu. Twende tukajifunze somo moja kwa Bwana. Andika kichwa cha habari, tunajifunza lakini kwa njia ya swali. Najifunza kwa njia ya swali. Andika hivi: unamjua unayemtumikia au unamsikia unayemtumikia? Ni maswali tu. Bwana asifiwe. Tujifunze kwa njia ya swali kwamba unamjua unayemtumikia au unamsikia unayemtumikia. Wote tuko hapa, kuna mtu au kuna watu tunawatumikia. Kama tuko hapa, tunajua yuko Kristo ambaye tunamtumikia. Kuna watu ni wafanyakazi, kuna mabosi wao wanaowatumikia. Bwana asifiwe. Kila mmoja kwa mahali pake. Je, huyo unayemtumikia unamjua? Akinena sauti yake unaijua?
Bwana asifiwe. Yeremia tusaidie, noti Nehemia tusaidie kukamata maiki. Twende taratibu, tutafika mapema na tutamaliza mapema. Samueli wa kwanza sura ya 3, tutamaliza mapema. Tujifunze kwa njia ya swali, alafu twende, tutamaliza mapema kabisa. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza soma mpaka wa 8.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 8. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwambia pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Soma mstari unaofuata.
Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamjua unayemtumikia au unamsikia unayemtumikia? Tunajifunza habari za Samueli na Eli babaye. Wakati Mungu alipokuwa anataka kufikisha ujumbe kwa ajili ya Eli, akamtumia Samueli ili afikishe ule ujumbe. Samueli, Bwana anamuita, lakini Samueli anaenda anaitika kwa Eli. Anasema, mimi hapa, maana umeniita. Eli anasema, hapana mwanangu, sijakuita, nenda kalala. Anaenda analala. Bwana anamuita tena, Samueli, Samueli. Samueli anaamka. Na unajua mtu anapoamka kwenye usingizi, unaweza ukapiga picha hali anayoenda nayo kwa Eli, anaenda na hali ya namna gani? Sijui ni ya kutetemeka, Biblia haijasema. Sijui ni ya unyenyekevu kiasi gani, Biblia haijasema. Sijui ni ya ujasiri, Biblia haijasema. Ila inatuambia maneno matatu katika sura hii. Anasema taa ya Bwana ilikuwa bado haijazimika.
Bwana asifiwe. Na neno la Bwana lilikuwa ni adimu wakati huo. Na la tatu, Samueli alikuwa hajamjua Bwana bado. Mambo mangapi anayasema kwamba taa ya Bwana bado ilikuwa inawaka kabisa. Na la nne anasema macho ya Eli yalikuwa yameanza kupofuka sasa, nguvu inamwisha. Lakini jambo analolisema la maana la kujua asubuhi ya leo, ukijua litakusaidia. Anasema taa ya Bwana ilikuwa bado haijazimika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa bado. Na Samueli anayeitwa na Bwana alikuwa hajamjua Bwana bado. Sasa ndio tunaulizana kwamba huenda wewe na mimi mchana wa leo, yumkini umeokoka, yumkini unatembea mahali fulani, yumkini una maono ya mahali fulani au ya kitu fulani au ya jambo fulani, lakini lile jambo halijafika, na kabla halijafika unatamani lifike, na kabla hujalishika unatamani lishike, na kabla hujaliona unatamani ulione. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati huo ndio unakuwa wakati wa hatari kwa muumini. Kwa nini? Kwa sababu ana shauku ya kulipata jambo, ana shauku ya kuona jambo, ana shauku ya kushika jambo, anatamani mtu aje amwambie jambo unalolitafuta ni hilo, anatamani mtu amhubirie unachokitafuta ni hicho, anatamani. Kwa hiyo wanakuja watu, mtu anakwambia fulani jambo unalotafuta liko hapo, na kwa sababu unalitamani unaweza ukaenda, na kwa sababu unalitaka limechukua muda mrefu unaweza ukaenda. Lakini je, unaijua hiyo sauti? Lakini je, unamjua unayemtumikia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa namna hii imefanya wengi maono yameisha, wengi huduma zimeisha, wengi kazi zimeisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mbaya. Isaya na Zaburi ya 39 nafikiri mstari wa pili anasemaje? Soma haraka.
Kitabu cha Zaburi ya 39 mstari wa 2.
39 mstari wa pili anasema.
Nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya.
Anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Nalisema, nitazitunga njia zangu,
Alisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu,
nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu
nitajitia lijamu kinywani.
kinywani, maadamu mtu mbaya
Maana anasema maadamu, hilo ndo nalitaka hapo. Anasema maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu.
yupo mbele yangu.
Bwana asifiwe. Lakini Daudi anasema anajitahidi atunze agano, atunze ahadi, atunze kinywa na lijamu, ili asije akakosa kwa lile analomwambia Bwana, asije akamkosa Bwana kwa lile ambalo anatamani kulifanya. Anasema nitajitahidi niweke lijamu kwenye kinywa ili nisinene, lakini kuna mtu mbaya anasimama mbele yangu. Sasa kama kuna mtu mbaya anasimama, na wewe una uhitaji, na wewe una mahali unaenda, na wewe una kitu unakitaka, inawezekana mtu mbaya akaingia na akaingilia kwa uhitaji ule ule, akaingilia kwa haja ile ile. Bwana asifiwe. Tuseme mfano, mimi nimeomba maombi na ya mchumba, nataka mke. Adui anaweza akafika akatumia nafasi ile ile ya uhitaji nilionao akanisemesha kwa habari ya mchumba, mume au mke, ili nikosee. Na wengi kwenye eneo hilo huwa wanakosea. Ninataka kazi, adui anaweza akatumia nafasi ile ile kwa kazi ile ile unayoitaka akaniharibia kazi. Niliwahi kuwashuhudia hii. Bwana asifiwe. Mzee David.
Ili ndio haikuwashuhudia. Adui alitumia nafasi hiyo hiyo akanikosesha kazi. Akaniambia usiende kufanya interview wapi NHC. Kesho Jumatatu nitakupeleka TPA Bandari. Usihangaike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku hii Biblia inasema Samueli alikuwa hajaijua sauti bado. Sauti ya hila ina matamanio sana. Sauti ya hila ina nguvu sana, na sauti ya upotofu ina ushawishi sana. Kijana akaniambia usihangaike, lete vyeti, lete vyeti. Jumatatu mimi ni kwa sababu sijajua sauti ya nani, sauti yananisemesha, sauti ya ninayemtumikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo lilikuwa baya kwenye familia, jambo lilikuwa baya kwenye maisha yangu, jambo lile baya lilikuwa ni baya, lilileta mahusiano mabaya, lilileta hata kutengwa, kwamba sifai hata kufaa. Nimekuwa mjinga kwa sababu ya Mungu. Mungu hawezi kutufanya tukawa wajinga, sio kweli. Mungu hawezi kutufanya tukapotea, sio kweli. Mungu hawezi kutufanya tukaathirika, sio kweli. Ila tusipoijua sauti ya Mungu, yumkini tukaharibikiwa, yumkini tukanenewa vibaya, yumkini tukafanya matumizi mabaya ya Mungu, kumbe sio. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa walio kwenye ibada asubuhi ya leo? Wangapi wanaelewa asubuhi ya leo? Tumekuwa kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya shida, tumetafuta angalau tumsemeshe fulani, wenda atanisaidia. Nimsemeshe fulani, wenda ni ndugu yangu. Nimsemeshe fulani, wenda ana cheo. Kumbe hana nia ya kukusaidia. Na maadamu una Mungu, nikusaidie hivi. Na maadamu una Mungu, adui atatumia hata ndugu yako wa damu ili akukosanyishe mahusiano yako na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ulichokibeba kina thamani. Ulichokibeba na adui anakitafuta ili akiharibu. Anakitafuta ili, kwa hiyo atakufanyia njia yoyote yoyote ili uingie kwenye mtego, ili uingie kwenye line. Ukishaenda ukaingia, akakwambia sasa nikwambie, unataka kazi, acha Mungu. Acha kuombaomba. Acha kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una shida, una uhitaji, hujala, unaenda wengi, utaacha Mungu. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ameniokoa. Siku moja nimeokoka, mama alinisaidia kuokoka. Wamesimama nyumbani, familia hawataki niendelee na Mungu, hawataki. Wanasema masikioni, naona kama ni kweli. Wanatuambia, wananiambia ndugu yangu, tena na maono wanayo. Oh, tumeonyesha ni pepo gani imeonyesha. Kuna mtu tajiri kweli kwenye ukoo na ni msomi, na mimi peke yangu ni msomi nyumbani. Kwa hiyo wanasema utajiri na ndio mimi ndo tajiri. Sasa kaka yangu anakuja, bwana, unasikia? Achana na wokovu. Haleluya. Naenda kwa mama, namwambia mama, nasema na uongo. Wamechana Biblia, sasa afadhali niache. Akasema hayo ni kitabu wamechana, lakini watakutana na Mungu wako. Endelea na wokovu. Biblia hawajachana, ila mimi nataka nikwepe wokovu, nirudi kwa ndugu zangu ili niwatumikie. Yule mama Mungu ambariki. Bwana asifiwe. Akasema sikiliza, hao ni wanadamu wamekuzaa lakini sio Mungu. Hao ni wanadamu watakukataa lakini sio Mungu. Hao ni wanadamu watakuzika lakini sio Mungu. Endelea mwanangu. Nikamsikiliza yule mama, nikarudisha mimi majeshi, nikarudisha upanga, nikaendelea na wokovu. Haleluya. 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 Ujue sauti, ujue unayemtumikia. Sasa Biblia inasema Samueli akaenda kwa Eli mara ya kwanza, akaenda kwa Eli mara ya pili, akaenda kwa Eli mara ya tatu. Eli akagundua kwamba huyu anaitwa na Mungu. Akamwambia, akampa shauri, akasema sasa ikitokea tena umeitwa, Sema mimi hapa, sema mtumishi wako anasikia. Haleluya. Kumbe anataka kuondoa dhambi iliyo katika Israeli. Anataka kuondoa dhambi iliyo katika nyumba ya Mungu. Kuna watu wako ndani ya nyumba ya Mungu wamefanya maovu, tena ni watoto watumishi, wamefanya dhambi kwa sababu baba yao ni mtumishi, wamefanya dhambi kwa sababu baba yao ni mzee wa kanisa, wamefanya dhambi na wamo ndani. Hamna kusema mshirika anaogopa, tutamwambiaje mzee wa kanisa? Hawana kusema tutamwambiaje mzee mchungaji? Bwana anatuma neno ili lifike na aliweza hili. Kwa hiyo Bwana anamwambia Samueli sasa, neno alivyoitika tu akamwambia, sikiliza, nitafanya jambo katika Israeli, naye kila atakayesikia atafanyaje? Masikio yake yatawasha. Kila atakayesikia na ataona dhahiri na atajua kwamba hili ni jambo ambalo Bwana amefanya. Hili ni jambo ambalo limekuwa machukizo sana kwa Bwana, na wako watu ndani wamefanya. Kwa hiyo hasira ya Bwana imepanda sana, hasira ya Bwana imesimama sana. Kwa hiyo kwa sababu kuna dhambi, na dhambi haiguswi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Unamjua? Unamsikia huyo aliye bosi wako anaposema, unamsikia? Tazama, Samueli alipopata mwelekeo wa kusema na Bwana na akamsikia, mwanzoni alisema na Samueli alikuwa hajamjua Bwana bado. Sasa amemjua na amemwambia ya kwamba nitafanya jambo. Sikiliza Eli. Soma mdogo wangu. Soma huu mstari wa, sikiliza Eli anachokisema hapo. Soma mstari wa 14. Soma mstari wa 14 tuendelee. Soma mstari wa 14 uone Eli alivyojua kwamba sasa Samueli anaanza kusema na Bwana. Soma mstari wa 14.
Mstari wa 14. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele.
Anzia juu hapo. Mstari wa 15. Anzia mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Ndiyo.
Naye Samweli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana.
Samueli akalala mpaka asubuhi. Akaanza kuomba.
Samweli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo.
Bwana asifiwe. Akafungua milango. Bwana akasema na Samueli, 1, 2, 3, kwa sura na majina. Tunaona kama umejificha. Tunaona kama huonekani. Tunaona kama umekwepa. Bwana asifiwe. Hiyo taa ya Mungu Biblia inasema bado haijazimika. Hiyo taa ya Mungu bado inawaka. Na hicho kisasi na hasira ya Mungu bado iko vile vile. Samueli ametetemeka kama mwanzo. Maana mwanzo alikuwa anaenda kwa Eli, anafika kwa Eli, anasema baba umeniita, anarudi. Anaenda anasema baba umeniita, anarudi. Sasa Bwana aliposema na Samueli, Eli anasema alivyolala, Eli akaenda kumuuliza Samueli, anaogopa. Kushuka hapo, soma kidogo hapo. Mstari wa 15. Alafu Eli anamwambia Samueli, nakuomba sana uniambie yote, soma, uniambie yote aliyokuambia Bwana na kuagiza, wala usinifiche jambo. Soma hata kwa mdomo, si mpaka usome kisema, usianze. Soma mfululizo.
Mstari wa 16.
Soma moja kwa moja 15, endelea.
Mstari wa 15.
Ndiyo.
Naye Samweli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana.
Na.
Samweli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwita Samweli akasema, Samweli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Nakusihi Usinifiche. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Basi Samweli akamwambia kila neno, asimfiche lolote.
Ndiyo.
Naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni njema.
Ndiyo. Ndiyo.
Samweli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Amen. Ndiyo. Nafupisha. Bwana asifiwe. Biblia inasema Samueli Eli akamwapisha Samueli. Akasema, mwanangu, naomba uniambie, wala usinifiche lolote alilokuambia Mungu. Usinifiche. Samueli akamwambia Eli kwamba Bwana ameniambia kuna uovu katika nyumba yako. Una watoto Finehasi na Hofni, tena wanafanya uovu juu ya madhabahu yako, tena wanafanya machukizo. Na wewe, Biblia inasema, na wewe hukuwaonya na wala hukuchukua nafasi ya kuwaonya. Sasa Bwana asema hivi, hatawaondoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujumbe umeenda ukaingia kwa baba wa watoto mzima mzima. Akasema basi Bwana na afanye kama alivyoona. Ikapigwa vita ya Wafilisti, ikapigwa vita, wakaenda vita, ikapigwa vita, wakaenda. Biblia inasema watu wakaanguka mbele ya Wafilisti, watu wengi wengi, wakiwemo na vijana wawili wa Eli, Finehasi na Hofni. Wakati wanarudi, Eli anataka kujua, anasema mniambie huko mapigano yaliendaje na nini kimefanyika? Anasema, oh, Israeli ameanguka, watu 30,000 wameanguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wameanguka mbele ya Wafilisti 30,000 na Finehasi na Hofni wa Bwana asifiwe. Unaona kwamba watu wawili wamebebesha watu 30,000 kwenye mapigano. Mapigano yale yamekuwa makubwa, yameleta madhara, lakini waliotakiwa wafe ni watu wangapi? Watu wangapi? Ni Finehasi na Hofni ndio walitakiwa wafe, lakini kwa sababu ya kutokujua au kwa sababu ya kutokuisikia sauti ya tunayemtumikia, ya kutokujua namna ya huyu tunayemtumikia alivyo, tunaweza tukatengeneza hiyo madhara kubwa kwa sababu tu kwamba watanionaje, itakuwaje, Haleluya, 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 watu wa Mungu. Je, unamjua mangapi Bwana wako amesema, na mangapi wamekubatilishia, na mangapi umepaswa uyafanye, na mangapi hukufanya kwa sababu tu yule ni shangazi, kwa sababu yule tu ni mjomba, kwa sababu yule tu. Mangapi?